Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu. Tusimame na Mungu. Lakini ninajua Watanzania wananipenda pamoja na ninyi. Ninajua ninayoyafanya ni kwa masilahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu.
Ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Machi 17, 2021, anga la Tanzania lilizizima kwa huzuni. Vilio vya simanzi vilitawala katika nyoyo za Watanzania katika kila kona. Lilikuwa ni jambo la ghafla sana, siku ambayo lilitokea tukio lilobwaga mioyo ya watu na kuacha midomo wazi, huku wengine wakitoa macho yaliyotiririka machozi kama mvua ishukayo mawinguni. Hii ni siku ambayo tulipokea taarifa za kifo cha mpendwa wetu, jemedari wetu, mpambanaji, mtetezi wa wanyonge, tingatinga, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hakika ni pigo kubwa sana lilitukumba wana Tanzania kwa kumpoteza mpambanaji ambaye alijitoa kwa hali na mali kuleta maendeleo katika taifa la Tanzania na kuhakikisha kila Mtanzania anaishi kwa uhuru na amani kwa kufuata sheria na kanuni zilizowekwa. Bila shaka nyoyo za Watanzania zinakukumbuka kwa wema baba, Rais wa awamu ya tano, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Jina langu ni Azam Juma ninayekuletea mfululizo wa maisha ya jemedari wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli tangu uhai wake hadi mauti yalipomfika. Unaweza pia kunifuatilia kupitia mitandao ya kijamii @AZBEENNews. Mwenyezi Mungu muumba wa ardhi na mbingu huwaleta binadamu duniani kwa malengo, na kila ujio wa mtu katika dunia huwa kama ni zawadi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa jamii ya Watanzania siku ya tarehe 29 Oktoba mwaka 1959 wilayani Chato mkoani Kagera alizaliwa mwamba wa Watanzania na mtetezi wa wanyonge hayati Dr. John Pombe Magufuli. Awali jemedari huyu aliishi maisha yake ya kawaida na wazazi wake, akichunga ng'ombe na kuuza maziwa na samaki kama ambavyo wangefanya vijana wengine kusaidia familia zao. Na mnamo mwaka 1967 hadi mwaka 1974 alianza elimu yake ya msingi katika shule ya Chato. Ndipo alipobahatika kuendelea na elimu ya sekondari katika seminari ya Katoke iliyopo Biharamulo mwaka 1975 hadi mwaka 1977 kabla ya kuhamia shule ya sekondari ya Lake mwaka 1977 na kuhitimu mwaka 1978. Alijiunga na shule ya sekondari ya Mkwawa masomo ya ngazi ya juu mwaka 1979 na kuhitimu mwaka 1981. Mwaka huo huo alijiunga na chuo cha elimu cha Mkwawa, chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa stashahada ya sayansi ya elimu, akimalizia masomo ya kemia, hisabati na elimu. Magufuli alipata shahada ya kwanza ya sayansi katika elimu akisomea kemia na hisabati kama ualimu kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1988. Pia alipata shahada ya uzamili na udaktari wa kemia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1994 na mwaka 2009. Pia alitunukiwa shahada ya udaktari ya heshima na chuo kikuu cha Dodoma kwa kuboresha uchumi wa nchi.
Magufuli aliingia katika siasa za uchaguzi baada ya muda mfupi akiwa mwalimu katika shule ya sekondari Sengerema kati ya mwaka 1982 na mwaka 1983. Alifundisha masomo ya kemia na hisabati. Baadaye aliachia kazi yake ya ualimu na kuajiriwa na The Nyanza Corporation Union Limited kama mwanakemia wa viwanda. Alibaki hapo kuanzia mwaka 1989 hadi mwaka 1995 alipochaguliwa kama mbunge akiwakilisha wilaya ya Chato. Aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi katika muhula wake wa kwanza kama mbunge. Alihifadhi kiti chake katika uchaguzi wa mwaka 2000 na alipandishwa cheo hadi nafasi kamili ya uwaziri chini ya hati hiyo hiyo. Baada ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuomba kushika wadhifa huo, alimhamisha John Joseph Magufuli kuwa waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi tarehe 4 Januari mwaka 2006. Baadaye alihudumu kama waziri wa mifugo na uvuvi kutoka mwaka 2008 hadi mwaka 2010 na tena kama waziri wa ujenzi kutoka mwaka 2010 hadi mwaka 2015. Safari yake katika siasa ilizidi kushika kasi, na kama Waswahili wasemavyo, penye nia pana njia. Tarehe 12 Julai mwaka 2015 katika uchaguzi mkuu wa Tanzania, Magufuli aliteuliwa kuwa mgombea wa urais wa CCM katika uchaguzi wa mwaka huo baada ya kushinda kwa kura nyingi katika awamu ya mwisho ya mchujo dhidi ya wapinzani wake. Ijapokuwa Magufuli alikumbana na changamoto kubwa kutoka kwa mgombea wa upinzani na aliyekuwa mwanachama wa chama cha siasa cha CCM Edward Lowassa katika uchaguzi uliofanyika tarehe 25 Oktoba mwaka 2015, Magufuli alitangazwa mshindi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC tarehe 29 Oktoba. Alipata asilimia 58 ya kura na mgombea mwenza wake Samia Suluhu Hassan pia alitangazwa kuwa makamu wa rais na kuapishwa tarehe 5 Novemba mwaka 2015. Na katika duru ya uchaguzi wa Tanzania wa mwaka 2020, Magufuli aliteuliwa kuwa mgombea wa urais wa CCM katika uchaguzi uliopangwa kufanyika Oktoba 2020. Uteuzi wake haukupingwa kwani alipata kura nyingi zaidi na kwa hivyo alichaguliwa tena kugombea muda wake wa urais hadi mwaka 2025 kwa muhula wa pili, ambapo alihudumu kwenye nafasi hiyo hadi mauti yalipomfika. Chini ya urais wake, Tanzania ilipata ukuaji mkubwa wa uchumi barani, asilimia 6 kwa wastani kwa mwaka kulingana na IMF, na kuhama kutoka kundi la nchi za kipato cha chini hadi nchi za kipato cha kati. Kati ya mafanikio makubwa ambayo Magufuli ameyafanya katika huduma za jamii ni kuhakikisha huduma ya maji inapatikana katika maeneo mengi, elimu bure kwa shule za msingi za serikali na za sekondari, jambo ambalo aliweza kulifanikisha vizuri. Pia katika ujenzi wa miundombinu ya barabara ni jambo lingine ambalo alilipa kipaumbele kabla na baada ya kuingia madarakani. Hii ni wakati alipokuwa waziri wa ujenzi na hata alivyokuwa rais, barabara nyingi ziliongezwa na hata kujenga barabara za juu, yani flyover. Amefanya jitihada za kuboresha sekta ya usafiri wa anga, ambapo alilifufua shirika la ndege la ATCL ambalo lilikuwa limekufa kwa miaka mingi. Hii ni baada ya kununua ndege kadhaa zilizosaidia kufufuka kwa shirika hilo. Magufuli pia amewasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo, yaani machinga, kwa kuanzisha vitambulisho vya machinga ambavyo viliwasaidia kurasimisha biashara zao, mfano mamalishe, saluni, wamachinga na wafanyabiashara wengine wenye mitaji ya chini ya milioni 1. Katika sekta ya afya alifanikiwa kujenga vituo vingi vya afya na kuboresha sekta hiyo kwa kuhakikisha upatikanaji wa dawa na huduma safi. Katika harakati zake za kupambana na rushwa, alifanikiwa kuondoa wafanyakazi hewa na watu wanaotumia vyeti feki pamoja na kupunguza tatizo la ajira kwa vijana kwa kuwekeza katika vyanzo mbalimbali vya kiuchumi. Ama hakika alileta mabadiliko mengi katika taifa la Tanzania.
Kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa kuboresha miundombinu mbalimbali na sekta mbalimbali katika nyanja hizo. Daima utabaki katika mioyo na shajara za historia zetu. Jembe letu hayati Dr. John Joseph Magufuli. Mungu aihifadhi roho yako mahala pema peponi. Amin.